Ya mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Natumaini siku ya leo Jumapili imekuwa ni siku njema kabisa kwako, imekuwa ni siku yenye furaha, amani na baraka kabisa. Na natumaini kabisa kwamba walio wengi mmekwenda katika nyumba za ibada na mmekwenda kumwabudu Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi, aliyeiumba dunia bila nguzo. Siku ya leo na jioni ya leo ya Jumapili ya leo nilitaka nikushirikishe kitu kimoja. Nilitaka nikueleze habari za watu ambazo wamekuwa ni watu wanaoipenda nafsi yao, yaani watu wanazipenda nafsi zao kuliko kupenda nafsi za watu wengine. Na huu ubinafsi ndio ubinafsi ambao Mungu alikuja kuondoa duniani na hata akamtoa Yesu ili kuanza kutuonyesha sisi upendo, kwamba ni jinsi gani alivyotupenda wanadamu kumtoa Yesu kwa ajili ya dhambi zetu. Na hii imewasababisha watu wengi kutokujua upendo wa Mungu, na ndio maana imekuwa watu wengi wamo dhambini kwa sababu hawajui kile ambacho Yesu alichokuja kukifanya hapa duniani. Thamani ya Mungu mbele za wanadamu imepotea, na watu wamemgeukia shetani badala ya kumgeukia Mungu. Ndio maana leo ukiangalia vikundi vya mipira ni vingi kuliko vikundi vya dini. Ukiangalia sehemu ambayo kunaongelewa habari za Yesu au habari za Mungu, ni sehemu ambayo inakuwa ina watu wachache badala ya sehemu ya mpira ambayo ukikuta kuna wanaelezea mpira wa Liverpool au wa Manchester, utakuta watu ni wengi kwa sababu shetani amechukua mfumo wa kuwa na watu wengi badala ya Mungu kuwa na watu wengi. Na hii imewasababisha watu wengi wamepotea kwa sababu ukweli wa Mungu umetoweka ndani yao. Jioni ya leo mpendo, ninakusihi kwamba umpende kwanza mwenzio. Watu wengi wameshindwa kumpenda Mungu kwanza, wameshindwa kujenga madhabahu za Bwana, wameshindwa kuyafanya maagano na Mungu. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu aliposema nami akanielekeza kuanzisha kundi la nyumba ya agano la Mungu, kwamba watu wameshindwa kufanya maagano na Mungu, kwamba watu wameshindwa kufanya mapatano na Mungu. Sikia, Biblia inasema katika Hagai, anasema kwamba pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitafurahia nami nitatukuza, asema Bwana wa majeshi. Hagai, huu ulikuwa ni ujumbe wa Hagai, kuona kwamba sasa watu wamejenga nyumba zao katika vitu vya thamani, watu wamepamba nyumba zao vizuri, lakini nyumba ya Bwana inakaa katika mazingira mabovu. Na hii ulikuwa ni ujumbe wa kuwaambia watu kwamba warekebishe, waweze kumjengea Mungu madhabahu. Hii imewasababisha hata watumishi wengi wanaboresha sana vitu vyao badala ya kuboresha huduma ya Mungu. Hii imewasababisha hata watumishi wengi wanajua sana kuhifadhi familia zao badala ya kuhifadhi familia za Mungu. Na huku ni kupotea kulingana na dunia ya leo jinsi ilivyokuwa. Imekuwa ni dunia yenye machafuko, yenye uharibifu. Maana tunakwenda katika kizazi kilichopotea, kizazi cha uharibifu. Na nyakati za mwisho zilizotabiriwa na nabii Danieli ni nyakati hizi ambazo sasa leo zinakwenda kutimia. Mpendwa, ole wako, ninakuonya kwamba wakati huu ni wakati wa kusimama na Mungu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, unajua dunia inapita. Leo ukipewa milioni 70, ukiachwa baada ya wiki 3, ukiulizwa na shilingi ngapi, utajibu na milioni 30. Zingine zimeenda wapi haijulikani. Hii ni sababu ya kwamba dunia imekwisha kuharibika na maasi yamekuwa ni mengi. Ndiyo maana hata vijana wetu wamekuwa hawamjui Mungu, kwa sababu nyumba nyingi watu hawafunzwi kumjua Mungu. Mabinti wengi na vijana wengi wa kiume, ukikutana naye ukimsimulia habari za Mungu anakushangaa, anaona kama unampelekea ngonjera. Mpendwa, katika jioni ya leo ninakusihi kwamba umjali Mungu kwanza, alafu baadaye ujali nafsi yako. Watumishi wa Mungu tunaosimama katika madhabahu za Bwana, tumfanye Mungu kuwa kitu namba moja katika maisha yetu. Tuzijenge madhabahu za Bwana mbele za wanadamu zionekane ni madhabahu ambazo ziko vizuri. Sikiliza nikwambie, watu wa dunia wanapeana umoja, shetani ana umoja mkubwa. Watu wa dunia ukiwakuta wanavyochangiana pesa za harusi za kwao za kidunia huko, mtu mmoja kwenye harusi anatoa 700,000, 800,000.
Wanakwenda kuchanga kwa ajili ya kwenda kupombeka siku hiyo kwenye baa au kwenye sherehe. Lakini kazi ya Mungu inapokuja sasa kwamba hii ni kazi ya Mungu, tunakwenda kuieneza injili ya Bwana, watu hawawezi kuchangia, maana shetani anafanya roho zao kuwa ni ngumu kiasi gani, namna gani ambavyo dunia inakwenda kuharibika katika siku zijazo. Na huu ndo wakati uliotabiriwa na Daniel kwamba watu watapenda fedha, watu watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Yohana alitabiri haya pia naye. Na huu ndo wakati ambao ule ulionenwa na manabii unakwenda kutimia sasa. Ninakuomba mpendwa, usimame na Mungu wako. Usimame na Mungu wako, mweke shetani kando. Epuka anasa za dunia. Epuka majaribu yanayokuja mbele ya uso wako, maana vinginevyo utakwenda kukutana na ile dhiki kuu ambayo sasa mpinga Kristo anakwenda kuiandaa hapo baadaye. Na ndio maana nikasema kwamba siku zijazo nitakwenda kutoa somo la kuhusu dhiki kuu. Amina. Mungu wangu awabariki na kutakia jioni njema katika jioni ya leo. Amina. Mungu wangu awe pamoja nawe. Amen. Pastor and the Prophet Samson Mtekya.